Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama ilivyokuja hadith katika Sunan Tirmidhi na Sunan Abi Daud, hadithi ya Abdullah bin Umar kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda siku moja mimbari, akapanda kwenye mimbari akaita kwa sauti ya juu, fanada bi sautin rafi', akaita kwa sauti ya juu akasema, ya ma'shara man aslama bilisani walam yufdhi al-iman ila qalbihi la tu'dhu al-muslimin, enyi wale ambao wamesilimu kwa ndimi zao alafu imani ikawa haikuwapenya kufika kwenye mioyo yao, msiwaudhi Waislamu. Kwenye riwaya la taghtabu almuslimin, msiwasengenye Waislamu. Wala tattabi'u auratihim, wala msipekenyue yale yao mabaya walioyaficha, msiyapekenyue mkawachungua mkawachunguza makosa yao. Mtu ana makosa yake mwenyewe ameyaficha ficha, anayafanya kwa kificho. Nyinyi msiwe katika wale ambao wanapupia katika kuyafichua mambo yaliyoyaficha mbele ya macho ya watu katika mabaya, msifanye hivyo. Fa innahu man tatabba'a aurata akhihi almuslim, kwani hakika atakayepekenyua aibu za ndugu yake Muislam ambazo amezificha, tatabba'a Allahu aurata, Allah atafuatilia na yeye aibu zake. Waman tatabba'a Allahu aurata yafdahuhu walau fi jawfi rahlihi, na yule ambaye Allah atayafichua mabaya yake aliyoyaficha, basi aelewe kwamba atamfedhehi Allah, atamfedhehesha huyo hata kama ni ndani ya nyumba yake. Atamwacha uchi na yeye hata kama ni ndani ya nyumba yake. Mahalu shahid, la tuudhu almuslimin, msiwaudhi Waislamu. Na hadithi amesahihisha al-Allama al-Albani rahimahullah katika Sahih Sunan Abi Daud.